Mbunge Mwana FA ameyasema hayo wakati wa kikao maalum na madiwani wa halmashauri ya wilaya hiyo, ambapo amewataka madiwani hao kuwa na mshikamano ili kuleta maendeleo Muheza.
Wote tu, nia yetu iwe moja tu katika kuhakikisha Muheza ya jana sio Muheza ya kesho. Sawa jamani? Kwa hiyo kubishana kwa adabu na kwa hoja hakukataliwi, kunakubalika kabisa kabisa. Lakini fitna fitna, majungu majungu, kulana kulana visogo, tutatafutana ubaya jamani. Wala siwadanganye. Tutatafutana ubaya. Mimi bana nimesema, sijasema mara moja, sijasema mara mbili. Nataka wote hapa turudi 2026 tukikaa kikao cha madiwani tena. Sasa pengine uwezekano ni mdogo ama haupo wa watu wote kurudi, lakini hakuna mtu ambaye hatarudi kwa sababu yangu.
Aidha, Mwana FA amekabidhi pikipiki 67 ambazo ni sawa na 100% kwa maafisa ugani kilimo wa halmashauri ya wilaya hiyo zitakazowasaidia maafisa hao kutoa huduma kwa wakati hususan maeneo ya mbali.
Zoezi lililoko mbele yetu ni kuwawezesha, kuwarahisishia maisha maafisa wetu ili wafanye kazi ya kuwaletea maendeleo wananchi. Na sisi na vimbelembele vyetu tunahakikisha kila ambacho kinatoka kwenye nchi hii, kwa sababu ugumu wa kuwa kwenye nchi kama nchi yetu ni kwamba hakuna mahali kila kitu kikatosha yani kikamtosha kila mtu. Kwa hiyo kuna gombania goli, na ndio hasa kazi ya mwakilishi ambaye nyinyi mnamtuma kwenda kugombania goli, ahakikishe chochote kinachotoka na nyinyi mnafaidika kuliko watu wengine wote. Sasa ukifika mahali pikipiki hazijatosha, lakini sisi tumepata kwa 100% wa mwanzo kabisa, ujue sio mchezo, kuna kazi kubwa inafanyika.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Muheza Erasto Muhina na kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hiyo Emigidius Kasunzu wamemshukuru mbunge huyo kwa jitihada zake za kuhakikisha wakulima wa halmashauri hiyo wananufaika.
Wewe ni mtoto wa mkulima, unajua watu wa Muheza ni wakulima. Katika kelele zako za kupigia haki ya wakulima ipatikane, uwezo wako umeonekana kwa sababu maafisa ugani wetu wote wamepata vitendea kazi. Mwanzoni walipata kit na sasa wanapata pikipiki. Imani yangu ni kwamba tija itakuwa kubwa zaidi na fanisi na bora zaidi, na uchumi wa watu wetu utaongezeka. Ombi langu kwa hawa ambao wataenda kutumia vifaa hivi, kwanza wavitunze, lakini wahakikishe kwamba sasa huduma inayotarajiwa na serikali inatekelezwa kwa kiwango kikubwa.
Tumeona juhudi zako, kwa sababu ili upate natakiwa angalau uwe mjanja zaidi. Ujanja wako umeonekana, na kwa Tanga, kwa mkoa wa Tanga, kwa sababu kwanza kitaifa hii ni awamu ya pili tumepata Muheza kulinganisha na halmashauri zote, lakini kwa mkoa wa Tanga ni halmashauri pekee ambayo imeletewa pikipiki mlangoni. Halmashauri zingine pikipiki zimekuja zimepelekwa makao makuu ya mkoa, lakini halmashauri yako ya Muheza pikipiki zimekuja mlangoni. Na hii ni lobbying ambayo wewe umeifanya mwenyewe, ni juhudi ambazo umezionyesha wewe mwenyewe kuhakikisha kwamba kila ambacho unakitaka kije kwenye wilaya yako kinafika mlangoni.
Hadija Bagasha, EATV, Tanga.